Hodi.
Karibu.
Asante.
Ehe.
Nimeagizwa
Maagizo ya nani?
na Mama Nadia.
Mama Nadia.
Eh.
Kwani wewe ni nani yake?
Mimi mfanyakazi wake.
Mfanyakazi wake?
Ndiyo.
Yaani unamaanisha kazi za ndani?
Ndiyo, kazi za ndani.
Sasa mbona mama ana roho mbaya sana? Hivi kweli mtoto mzuri kama wewe na kufanya kazi za ndani? Yaani mimi toka umefika hapa hivi nimetoka kuvutiwa na wewe. Uende na Mwenyezi Mungu kamwagize mama akuagize kwangu leo ili uweze kuachana hizo kazi za ndani. Mimi nataka nikuoe uwe mwanamke wangu. Sawa?
Unanitamani tu?
Sija kutamani, mimi nimetoka kukupenda, nataka nifanye maisha na wewe, na wewe una kwako. Kwani utamani wewe kuwa na kwako? Hebu njoo kwanza tuongelee ndani, karibu ndani.
Ndani kwako? Hapana kwa kweli.
Usiseme ndani kwangu, sema ndani kwetu, kwa sababu ndani kwangu ni ndani kwako. Eh? Njoo basi ndani. Usiogope bana, hapa pamesha kwa kwako, wewe naona unaogopa. Usiogope, njoo. Eh? Njoo. Pasha kuwa kwako hapa, eh? Sasa sikiliza, kama tulivyoongea kule, yani hapa pasha kuwa kwako. Sawa, yani kuwa na amani, kuwa na uhuru wa kila kitu, nenda huku, kimbia huku, fanya kila kitu. Umesikia? Hiki kitanda ni cha kwako, tutakuwa tunalala siku zote hapa. Umesikia? Mpaka na kuoa. Sijui umenielewa?
Yaani nyie huwaga hamuaminiki.
Pamiliki na nini? Afu sikiliza, mwe mwana maskini ya Mungu, mikono yako, eh? Mikono yako isiyo kuosha masufuria wala kufua manguo. Sikiliza, mimi nitakutafutia mfanyakazi wa ndani, utakuwa bosi, hautoshika chochote. Yaani kila kitu atakufanyia. Umesikia baby? Eh?
Ndiyo.
Mimi si ndo mpenzi wako? Eh?
Ndiyo.
Mimi si ndo mwanaume wako? Eh, basi sikiliza, nataka leo tuweze kufungua penzi letu. Eh? Tuweze kulifungua penzi letu leo kwa mara ya kwanza, japo ujue ladha yangu na mimi nijue ladha yako. Eh? Tudokoane kidogo tu, sio sana.
Mbona mapema sana?
Kuna cha mapema gani hapa, eh? Mimi si wako, eh? Kwani tukifanya leo na tukifanya siku nyingine tofauti nini? Sitakuwa tumefanya vile vile.
Hapana. Mimi nawahi nyumbani kwa sababu nimeagizwa.
Chap chap dakika mbili yani.
Hapana bwana, mimi nawahi unajua.
Sawa, nafahamu unawahi, lakini mimi leo sikamii sana, eh? Yaani dakika mbili tu na yani chap chap tu. Unajua? Si unajua?
Hapana, nawahi kwa kweli.
Basi sikiliza, dakika mbili nyingi, yani sekunde 30 tu kama jogoo wa shamba. Chap chap nimemaliza. Sekunde 30 tu.
Basi sawa.
30 tu.
Geuka huko nivue basi nguo.
Sio kama nikuvue mimi mwenyewe.
Hapana, nafua mwenyewe. Angalia huko.
Ah, sawa. Karibu.
Asante, inakuwaje?
Safi, kwema?
Kwema.
Ehe, nakusikiliza.
Dada yetu wa kazi tulimwagiza hapa, ila cha ajabu mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani.
Dada wa kazi yupoje wewe?
Kavaa gauni fulani hivi la njano.
Gauni la njano. Ah, mimi yani kiukweli yani toka asubuhi hajaja mgeni yoyote yani hapa. Yani wewe ndo mgeni ambaye umefika kwa mara ya kwanza yani. Yaani hakuna ugeni ambao nimeupata kabisa yani.
Tayari.
Tayari nini?
Hawa wasichana wa kazi wana shida sana. Ndio maana familia nyingi zimekata tamaa kuchukua wasichana wa kazi. Yaani ana wiki 3 tu. Na atakuwa kashakutana na vibwana vibwana huko vya mjini mjini vinamdanganya danganya vinampenda, lakini hakuna uhalisia wowote.
Ah, yani hili swala la wasichana wa kazi, unajua kitu kimoja kaka. Sawa. Kuna hawa bodaboda na wachoma chips. Wanaharibu sana wasichana wa kazi yani. Yaani wanaharibu mno wasichana wa kazi yani. Yaani hawa hawafai hata kidogo. Kwani msichana wenu mmemtoa wapi kwani?
Maeneo ya Tanga.
Sasa kweli kaka, Tanga, eh? Tanga kweli watu huko, watu wa mapenzi, mnatafuta mfanyakazi huko. Itakuwa mfanyakazi wa msichana wa kazi mtafute Kigoma huko, Bukoba huko ndani ndani kwa yani mikoa ya mbali huko. Sasa Tanga hapa sio, kweli kaka, kweli mnafeli rafiki yangu.
Unajua tulikuwa tuna shida sana, ndio maana ikabidi tufanye hivyo.
Basi sawa, lakini yani wasichana wa kazi wa siku hizi wamebadilika mno. Hawafai, wako hovyo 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 kabisa.
We kaka muongo, si nipo hapa kwako? Bye kaka, naondoka.
Nilikuwa ninakuchora tu. Sasa Kama ulifikiri mimi ni mjinga kama ulivyo mjinga.
Hapana kaka, unajua mambo ni ya kiume, tuzungumze tu kiume, yaishie hapa hapa kiume kaka.
Hata macho yako hayo yalikuwa yanaonyesha kabisa unafiki unaozungumza.
Kaka, kwanza usiongee kwa nguvu, majirani watasikia. Kaka sauti.
Sauti ya nini? Kama ni kidume si ufuate kijijini huko. Poteza pesa zako, poteza muda wako, ufuate vijijini. Kwa nini usifanye vile tujue kwa leo ni kidume katika mtaa?
Kaka, mimi sio michezo yangu, yani sijawahi kabisa. Leo ndo mara ya kwanza. Na hata leo penyewe sio kama ni mara ya kwanza. Nimeishia katikati kaka. Yaani hiyo sio michezo yangu kabisa yani.
Sisi majirani wote tunakuchukia kiasi kwamba hatuna akili. Tunakusingizia.
Kaka, hivi kwa nini nakula beki tatu kaka?
Kama wewe sio kula beki tatu, huyu ni nani? Ni beki sita.
Hamna.
Bro, sikiliza. Tazama hii sura hii. Si ya kuimba taarabu hii. Nitakuja kufanya kitu kibaya, dunia ikanilaumu.
Kaka, sauti.
Dunia isije ikaja ikaniona mimi mbaya. Sauti ya nini bwana, unafanya mambo ya kipumbavu hapo unasema sauti?
Hebu kwanza shusha, sisi ni wanaume, hebu shusha sauti yako chini, usiongee kwa nguvu kaka. Sisi wote ni wanaume.
Kama wewe ni mwanaume, kwa nini usiende kuwachukua kijijini? Kwa nini usiwafuate kijijini ili tujue kweli ni kidume? Nataka tuongee kiume.
Ndio kaka.
Sasa nimeamua.
Ndio.
Naenda kumchukulia nguo huyu binti.
Ndio.
Utamuoa.
Ah, kaka, sasa mimi nitawaje beki tatu rafiki yangu? Hebu nione, hebu niangalie jinsi nilivyo na waje beki tatu.
Taka usitake, utamuoa. Bishe.